Mkuu wa Mkoa ameniagiza kumwakilisha katika kikao hiki ambayo ni kongamano la viongozi wa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu, na ameniagiza mambo machache ya kushare na ninyi kama ujumbe wake kwenu. Na ningependa nianze kwa kupongeza uongozi wenu na ninyi wenyewe kwa kuwa nafahamu changamoto na fursa zilizopo za wanafunzi. Nimeishi maisha haya, kwa hiyo nayajua vizuri nikiwa mwanafunzi na nikiwa kiongozi wa wanafunzi, nikiwa Daruso Chuo Kikuu Mlimani. Na nafahamu moja ya malengo makuu ya TAHLISO ni kuandaa viongozi ambao wamechaguliwa na wanafunzi katika taasisi wanayotoka, lakini kuwafanya waweze kuwatumikia bora na vizuri wanafunzi wenzao, likiwa ni lengo kuu la kwanza. Na lengo la pili ikiwa ni kuwaunganisha vijana ambao ni wanafunzi wanaotoka taasisi hizo, na katika umoja huu muweze kujadili fursa na changamoto zilizopo katika maeneo yenu. Uongo kweli? Na naamini sisi wakati wetu hatukuwa na uongozi wa namna hii, hatukuwa na chombo hichi. Nadhani kimekuja miaka baada kidogo, lakini kimekuwa ni chombo muhimu na kiunganishi cha wanafunzi, hasa viongozi, katika kutetea maslahi na hoja ambazo nadhani ninyi kama wanafunzi pamoja na serikali kuu mnakuwa nyinyi ndio viungo ya katikati. Sasa wanafunzi wanatumia ninyi, ninyi mnawasilisha serikalini, serikali wanaleta kwenu, ninyi mnawasilisha kwa wenzenu. Ni jukumu zito, na yule anayetambua vizuri jukumu lake, aliyeandaliwa vizuri kutumikia nafasi hiyo, basi lazima utakuta chuoni kwake hakuna migogoro, vioni watu wanasoma vizuri, mnatumia muda mwingi kusoma badala ya kujadili, badala ya kugoma. Na tumeshuhudia miaka ya karibuni changamoto hiyo imepungua sana. Hii inamaanisha lengo lenu la kuwa kiungo limefanikiwa sana. Jambo la tatu ni kutafuta fursa zilizopo za vijana wenzenu na kuzianika wazi ili waweze kuziaccess. Maana ukiwa uongozi haumtoi fursa au hamzitafuti fursa, basi mtakuwa mtumii vizuri ujana wenu au nafasi mlizonazo. Lakini moja ya majukumu yenu ni kuwatafutia vijana wenzenu fursa. Lakini wakati huo huo na fursa ambazo zimetolewa na serikali ni kazi yenu kuzisemea. Uongo kweli? Mheshimiwa Rais ametengeneza fursa nyingi sana za vijana katika awamu hii ya sita. Fursa mojawapo ikiwa ni ajira kupitia sekta ya kilimo. Sekta mbalimbali zimefungua fursa, lakini Wizara ya Kilimo kupitia mradi wa BBT, Build a Better Tomorrow, nadhani ni fursa kubwa kwenu na kwa vijana wa nchi nzima kutumia programu hii katika kujikwamua kiuchumi. Fursa hii inamaanisha mmetengewa maeneo yatakayowekewa miundombinu yote ambayo sasa tunakwenda kuona kilimo kama fursa kubwa ya kiuchumi na kuondoa tatizo kuu la ajira kwa vijana wetu. Kwa namna hiyo niwaombe katika kutafuta fursa za vijana na kuzitumia, fursa hii msiiache. Ni fursa adimu, ni fursa ya kwanza na kubwa Tanzania. Kwa hiyo wekeni mikakati, tembeleeni zile block farms ambazo zimetangazwa. Ziko fursa za mafunzo na bechi ya kwanza ya vijana kupata mafunzo kwa ajili ya kilimo. Tumieni fursa hii, hasa wale walioko mwaka wa mwisho. Tengenezeni vikundi mbalimbali, muone kilimo kama fursa kubwa ambayo italikomboa si tu Tanzania, hata bara la Afrika katika upatikanaji wa chakula. Tumeelewana viongozi wenzangu? Msiache fursa hiyo, itumieni vizuri. Nitumie fursa hii pia kwa maana nimeona moja ya kuwa kiongozi mzuri ni lazima uwe exposed. Lazima uwe na exposure. Na exposure huwezi kukaa ndani ya ofisi yako ikaja yenyewe. Exposure lazima uitafute. Na niwashukuru viongozi wenzenu, ikiwa ni mikakati yenu kwamba mmeona lazima mjipanue elimu, lazima mjipanue uelewa ili wale mnaowaongoza muweze kuwapa taarifa sahihi. Niwashukuru pia taasisi Za umma na za binafsi mlizoziona hapa, mlizozialika na ambazo pia zimeweza kushiriki. Katika elimu watakayoitoa, humo ndio mnapata maarifa. Na maarifa yale mnayatumia kwa ninyi wenyewe na pamoja na wanafunzi wenzenu. Unaporudi ukiitisha bunge au mkutano wowote ambao unawajumlisha wanafunzi wenzako au viongozi wenzako, nawe tumia fursa hiyo kutoa elimu hii kwao, ambapo maarifa hayo nao watayatumia na watawasaidia katika kuongoza na katika kutatua changamoto zile ambazo zinawakabili. Maana ukiwa kiongozi, kama hutatui changamoto za watu wako, then bado hujatimiza lengo la nafasi yako.
Ndugu mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 2022-2023 taasisi yetu imeweza kupata mafanikio yafuatayo: kutatua changamoto za wanafunzi katika suala zima la mikopo kwa kuhakikisha kila mwanafunzi anapata stahiki zake kama alivyopangiwa, kuanzisha utaratibu wa kufanya usafi katika maeneo mbalimbali.
Naitwa Fred Romanus Sanga, ni katibu mkuu mtendaji wa Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi ya Elimu ya Juu TAHLISO. Tumekuwa na kawaida ya kukutana kama serikali za wanafunzi, viongozi wake, kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusu wanafunzi. Kawaida mbalimbali kutoka taasisi ambazo kwa tunazialika, basi inakuwa ni njema sana kwa ajili sisi vijana kuona kupata changamoto mbalimbali na kuzitatua na kuona namna nzuri ya kuweza kuzipeleka ili serikali iweze kuzifanyia kazi, lakini kupokea mawazo mbalimbali ya vijana hasa wanavyuo kama sisi, ambayo namna ya serikali iendeshaje katika maisha ya vijana. So tunapokuwa na vikao vya mfululizo namna hii, na vikao vyetu vinakuwa mfululizo kwa namna moja au nyingine, lakini lengo kuu ni kuona mabadiliko ya hali ya uchumi wa nchi, lakini mambo ya serikali yanavyoendeshwa kama sisi wanafunzi na sisi ambao ni viongozi wa kesho. Kwa hiyo awamu hii na tumekuwa na kawaida wa kualika watu wa bodi ya mikopo, bima ya afya, lakini tumekuwa na kawaida wa kuwaita watu wa mabenki, ni kwa sababu wao wenyewe moja kwa moja tunafanya nao kazi, kwa maana mabenki yanapokea hela ya wanafunzi na wanapata ambayo inaitwa boom. Lakini tumekuwa na watu wa bodi ya mikopo. Bodi ya mikopo ni kwa sababu wao tunafanya nao moja kwa moja kazi. Lakini tumekuwa na watu wa bima afya NHIF kwa sababu wao pia wanatuhudumia kama wanafunzi. Sasa this time tumeona kwamba tuende mbele kidogo, tumewalika taasisi zingine, tumealika watu wa madawa kulevya, tumealika watu wa TAKUKURU, tumealika watu wa Wizara ya Afya, na bahati nzuri wamewakilisha vizuri sana kupitia kwa Katibu Mkuu Profesa Abel Makubi.